Kawaida.
Kama kawaida.
Furaha tele.
Kama kawaida.
Bwana amempiga mbogo maji hapa.
Nimempiga na kwenye kumpiga, unajua hizi timu zinazoshuka daraja nyingi huwaga kuzipiga ni ngumu, unazoziona ziko mkiani kabisa, kwamba mkiani si pabaya, hawatakiwi watu kuwa mkiani, wanakuwaga hata wakicheza na kingunge balaa alipo, mnapambana.
Ndio. Kwa nini tunasema wanashuka daraja wakati ndo kwanza?
Si wako wa chini chini kabisa, wako chini, washalamba mchanga chini kabisa, ambayo yuko juu yake Dodoma Jiji.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hizi timu ukizikuta we mkubwa unaweza kuadhirika. Tunaona hata nje, unaona kabisa Barcelona labda anakuja kucheza na Icha yuko chini kabisa, alafu unaona Baraka fa yeye. Hata wale watu wa kubeti wanashangaa mkeka umechanika, wanalalamika labda mechi imeuzwa, kumbe wapi? Wanakuwa wanajikwamua kule, wanahangaika. Kwa hiyo leo wamepambana, na ukizingatia wana wachezaji wazuri wenye experience. Umewaona kina Joseph Maundi, kina Neva Tegere, Obe Chirwa, umeona? Lakini yuko Peter Mwalyanzi, Mwaga Mwaga, umeona?
Mwaita Gereza,
Mwaitangeleza akaingia kipindi cha pili, yule wa kawaida tu.
Kapo, Etuba.
Makapo, wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo ina maana wamekuja na hiyo, na kila anayocheza na Simba. Unajua timu nyingi ndogo zinapocheza na Simba wanakuwa wanapambana sana ili hali waonekane na wao wamemfunga mkubwa.
Ndio.
Yaani ukiwaona wanacheza na Simba wanavaa sio wa kimataifa sana, wanapambana ili wapate matokeo, draw kwao nzuri.
Kwani wanakamia?
Umeona, draw kwao nzuri. Kwa hiyo ina maana wanapambana sana ili mradi wakipata matokeo vizuri wanajua tumepata matokeo kwa timu bora kuliko timu yoyote.
Kwani hawastahili kupata matokeo dhidi yenu?
Kwa sababu ni ngumu ukicheza na mkubwa basi wewe unatakiwa kufungwa. Ndio maana unaonaga mwisho wa siku unaonaga pumba zinakuwa chini kabisa, unakuja mnakuwa mna utofauti wa pointi 15 mpaka 20 kwa timu ndogo.
Ukicheza na mkubwa
Ukicheza na mkubwa unatakiwa kufungwa.
ndio. Yakitokea matokeo ndivyo sivyo, ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika sasa, wanatafuta kumsukumia janga.
Ndo yale ya mpira, ndo yanakuwa ya mpira. Yes, wapo mashabiki hao, wapo mashabiki kama hao.
Lakini nyie mnao wale makomando nani kanigusa?
Sisi wale nani kanigusa hatuna. Si umeona walivyokuwa wenzetu makelele mengi mengi. Sasa hivi yule wa makelele ukimwangalia sasa hivi anakunywa chai ya maziwa na yeye yumo katika wale wasiopiga kelele. Wale waliopiga kelele wako huku sasa, kwa wale wasiopiga kelele wakaona matokeo ya kawaida.
Ndio.
Sisi hatuna wale watu wa nani kanigusa. Hatuna kabisa. Wewe umemuona?
Kanigusa kwa nyuma.
Kanigusa kwa nyuma, mimi komando bwana. Au si hatuna.
Alafu komando ana mapepe.
Sasa hivi yule akifuatwa akiulizwa bwana vipi hawa wamihota vipi? Atakwambia wamihota balaa. Wamihota wala miogo Tanzania, wala miogo Tanzania, wamihota.
Unamaanisha nini? Ndio kirefu chao.
Ndio kirefu cha wala miogo Tanzania.
Ndio hao.
Ndio wao.
Bwana walikuwa wanasema mkitaka miogo watawapa. Uko tayari kuchukua muogo?
Miogo hata mabosi zao pia wanakula. Si tunawaonaga Coco Beach kule wanakula. Ina maana labda mtu anayokula miogo akiwa uchochoroni kwa Ashura mweupe, kwa mama yake Ashura cheupe, inakaangwa pale, ndo anaweza kusema hapa kwa mama Ashura cheupe Uswahilini. Lakini wakiwa Coco Beach pale, hata hao mabosi waliosemea kwamba miogo na wao tunawakuta pale wanakula.
Ile baharini pale.
Kwa hiyo miogo hamna mtu alokata miogo.
Wako makundi.
Sema ile ilivyosemwa tu, wale wa huku wameonekana kwamba wao si kanju yangu.
Wako makundi huko.
Maisha ya kanju yangu, maisha ya Uswahilini ile.
Wao?
Si unajua kanju yangu nikikwambia maana yake nini?
Ndio.
Ka umepita kwenye maisha yale ya tabu zamani, labda una mdogo wako na nani, mtu na mdogo, alafu huyu kavaa nguo ya mwenzie, bwana hii kanju yangu fua, kanju yangu. Sasa hivi hakuna. Kwa hiyo yale maneno wameambiwa wa kanju yangu ambayo wanakula miogo Uswahilini huku kwa mamake Ashura cheupe.
Sasa hivi lile jina kama wamelipiga lamination wanalitumia.
Umeona?
Lakini mwanzo kama walikuwa wanalikataa hivi.
Wanalitumia kwa sababu kilichotokea kule kwa wale nani Waarabu waliosinzia. Ndio maana wanalitumia wale wa kule Waarabu waliosinzia.
Wale Tunisia kule.
Waliotokea kule ndio maana unaona hivyo. Kwa sababu huwezi kucheza na timu alafu unataka matokeo, unacheza we counter attack uko nyumbani, huku umecheza counter attack na kule counter attack, unachotaraji nini? Unaweza ikagumiwa kama vile wamelala.
Mzaramo kama mbona kama wanawakosea heshima wale wa Tunisia. Wamesinzia vipi?
Wewe kuona unavyokuwa ukiwa kule tena mpela mpela unataka kumfunga.
Unaona?
Sasa sisi tumeona kule wamekwenda wanazuia, labda sijui walikuwa wanajua wasiruhusu goli kwanza.
Kwa hiyo kwenye ile uwezi kufanya vile. Wewe si unaonaga ukichezaga na Waarabu waliochangamka. Umekutana na Wydad, umekutana na Al Hilali, ukikutana nao au Zamaleki, haiwi vile.
Mziki.
Haiwi vile.
Lakini wape heshima yao basi watani wako.
Heshima tunakutana kwenye makundi. Mungu amewajali hao, wamefanya kitu kizuri. Uzuri kwamba walikuwa tayari washatia na vidole vya macho, wamechochana. Kwa hiyo sasa hivi wajipange tu kama kule walipoishia mwaka ule ambayo walikuwa wameishia kwenye makundi wana pointi moja tu peke yake. Hii wasifanye kwa sababu wataliaibisha taifa. Mara ya mwisho waliishia na pointi moja kama unakumbuka, lakini waliishia pointi moja.
Ndio.
Sasa hii wajitahidi kidogo. Sie tunachohitaji wa Tanzania, tutoe timu nyingi na wao waliokuwepo huko wajue kabisa kwamba Tanzania noma. Hizi timu zinafanya vizuri. Ukiwaangalia wa Kongo unaona kabisa TP Mazembe isivita kila mwaka anashiriki, anaingia kwenye makundi, akitoka huko mbele lakini kwenye robo wanakuwa wanafika, labda wanakwemea kule. Lakini Tanzania amekuwa giant mmoja tu ndo anafanya hivyo, ambayo vigogo wote wanamuugua, ni Simba peke yake.
Siri ni nini?
Kuwa na timu nzuri, kuwa na timu nzuri. Ndio maana unaona timu ndogo zote zinawakamia Simba kwa sababu ya hiyo.
Mimi nikushukuru.
Asataki unachotaraji nini? Unaweza ikagumiwa kama vile wamelala.
Mzaramo, kama mbona kama unawakosea heshima wale wa Tunisia. Wamesinzia vipi?
Wewe kuona unavyokuwa ukiwa kule tena mpela mpela unataka kumfunga.
Unaona?
Sasa sisi tumeona kule wamekwenda wanazuia, labda sijui walikuwa wanajua wasiruhusu goli kwanza. Kwa hiyo kwenye ile uwezi kufanya vile. Wewe si unaonaga ukichezaga na Waarabu waliochangamka. Umekutana na Wydad, umekutana na Al Hilali, ukikutana nao au Zamaleki, haiwi vile.
Mziki.
Haiwi vile.
Lakini wape heshima yao basi watani wako.
Heshima tunakutana kwenye makundi. Mungu amewajali hao, wamefanya kitu kizuri. Uzuri kwamba walikuwa tayari washatia na vidole vya macho, wamechochana. Kwa hiyo sasa hivi wajipange tu kama kule walipoishia mwaka ule ambayo walikuwa wameishia kwenye makundi wana pointi moja tu peke yake. Hii wasifanye kwa sababu wataliaibisha taifa. Mara ya mwisho waliishia na pointi moja kama unakumbuka, lakini waliishia pointi moja.
Ndio.
Sasa hii wajitahidi kidogo. Sie tunachohitaji wa Tanzania, tutoe timu nyingi na wao waliokuwepo huko wajue kabisa kwamba Tanzania noma. Hizi timu zinafanya vizuri. Ukiwaangalia wa Kongo unaona kabisa TP Mazembe isivita kila mwaka anashiriki, anaingia kwenye makundi, akitoka huko mbele lakini kwenye robo wanakuwa wanafika, labda wanakwemea kule. Lakini Tanzania amekuwa giant mmoja tu ndo anafanya hivyo, ambayo vigogo wote wanamuugua, ni Simba peke yake.
Siri ni nini?
Kuwa na timu nzuri, kuwa na timu nzuri. Ndio maana unaona timu ndogo zote zinawakamia Simba kwa sababu ya hiyo.
Mimi nikushukuru.
Alafu huyu kavaa nguo ya mwenzie, bwana hii kanju yangu fua, kanju yangu. Hivi hakuna. Kwa hiyo yale maneno wameambiwa wa kanju yangu ambayo wanakula miogo Uswahilini huku kwa mamake Ashura Cheupe.
Sasa hivi lile jina kama wamelipiga lamination wanalitumia.
Umeona?
Lakini mwanzo kama walikuwa wanalikataa hivi.
Wanalitumia kwa sababu kilichotokea kule kwa wale nani Waarabu waliosinzia. Ndio maana wanalitumia.
Wale
Wale wa kule Waarabu waliosinzia.
Tunisia kule.
Waliotokea kule ndio maana unaona hivyo. Kwa sababu huwezi kucheza na timu alafu unataka matokeo, unacheza we counter attack uko nyumbani, huku umecheza counter attack na kule counter.